Mtazamaji wetu, unachukua fursa hii kuwakaribisha katika video ya leo ambapo tutakuwa tuna Chozi la Heri. Tunaangalia ufupisho wa sura ya 4, sura ya 5 na sura ya 6. Tunakuuliza utazame video hii hadi mwisho, maanake tutatumia tu dakika 10. Dakika 10 zinatosha kuangalia ufupisho wa hizi sura tatu. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe hapo chini, alama ya kengele na alama ya like. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa watazamaji ambao ni subscribers, kwa sababu mnaendelea kutunga mkono katika kazi hii. Na kwa hivyo kama tulivyosema, tunafupisha sura ya 4, sura ya 5 na sura ya 6. Chozi la Heri. Twende katika sura ya 5, na sura hii utapata kwamba inatendeka katika msitu wa mamba. Kule msitu wa mamba ambapo kuna wakimbizi. Wakimbizi kule wamefanya ukulima na wamedida kurudi kwao, wanataka kukaa pale kwa sababu wamefanya ukulima na ukashamiri, kwa sababu lile lilikuwa eneo la msitu. Na baadhi ya watu ambao walikuwa katika lile eneo ni akiwemo Lunga Kiriri, ambaye alikuwa amefutwa kazi. Lunga Kiriri alifutwa kazi wakati ambapo alikuwa mkurugenzi wa shirika la magala ya nafaka. Alikuwa anafanya kule. Wakati ambapo aliendelea kufanya kazi kule, ilifika wakati akafutwa. Kwa nini? Alikataa serikali inunue mahindi ya manjano. Mahindi ya manjano ambayo inasemekana kwamba yangewasababishia wananchi madhara. Kwa hivyo kwa sababu ile alifutwa kazi. Sasa baada ya kufutwa kazi alirudi kule kwao. Alirudi kule kwao katika lile eneo la wakimbizi, kwa sababu wazazi wake walikuwa wanafanya kazi kule ama walikuwa wanafanya ukulima kule. Alafu sura hii inaeleza kuhusiana na huyu mhusika Lunga Kiriri ambaye tunaambiwa Lunga Kiriri alikuwa mtoto wa Bwana Kang'ata, na mkewe Kang'ata ama Bwana Kang'ata alikuwa anaitwa Darine. Na utapata kwamba Bwana Kang'ata alikuwa na watoto watatu. Alikuwa na Lucia Kiriri, alikuwa na Lunga Kiriri na alikuwa na Akelo Kiriri. Mtazamaji, sasa mwandishi anaturejesha katika kumfahamu vyema yule ambaye ni Lunga Kiriri, na tunaambiwa kwamba huyu Kiriri wakati ambapo alikuwa mwanafunzi alikuwa ni mtu wa kutunza mazingira. Alikuwa anatunza mazingira wa kile kikundi chama cha watunza mazingira wasio mipaka kule shuleni wakati ambapo alikuwa anasoma. Sasa wakati ambapo amefika huku msitu wa mamba, pale palikuwa na wakimbizi, anaendelea kufanya ukulima kinyume na imani yake ya kutunza mazingira. Labda hakuwa na lingine la kufanya na ilibidi sasa kufanya ile kazi, kumbuka lisilobudi hutendwa. Sasa akawa mkulima hodari sana. Akafanya ukulima kule kwa muda mrefu na akawa tajiri. Sasa ilifika wakati wale wakazi ama wale wakimbizi wakaanza kuvurugana. Kukawa kwamba kuna hisia za kitabaka na kikabila.
Kumbuka wakati ambapo kuna hisia za kikabila na za kitabaka, utapata kwamba watu wanaanza kuvurugana kikabila. Mtu ambaye si wa kabila fulani ama si wa kabila la mtu mwingine anaanza kuchukia watu wa kabila nyingine. Na utapata kwamba wakati ambapo walivurugana, serikali iliingilia kati. Watu wakapigwa, pakawa na vita, polisi wakatumika katika kuua watu na kuwapiga. Na utapata kwamba Lunga aliweza kuhamishwa kule, watu walihamishwa wote. Lunga akaishia kurudishwa kule katika msitu wa Simba, kule ndiko kunasemekana kulikuwa kwao. Na utapata kwamba wakati ya matatizo, kwa sababu kule hakuwa na lake. Kumbuka pahala ambapo alikuwa amejiendeleza kimaisha ni kule katika msitu wa Mamba, kule kulikuwa na wakimbizi, na sasa ametoka kule, na utapata kwamba wakati ametoka kule maisha yatakuwa magumu sana. Lakini sasa katika sura hii inaishia wakati ambapo tunapata kwamba licha kwamba watu waliondolewa msituni, inaarifiwa kwamba kuna moshi unaoonekana na pia kuna mashehena na malori ambayo yanabeba miti kutoka kwa ule msitu yanatoka usiku wa manane na moshi unaonekana, kumaanisha kwamba watu wengine licha kwamba wametolewa katika eneo la msitu walirudi tena.